Dhuluma za kijinsia na mimba za mapema vikizidi kuongezeka katika kaunti ya Embu, Askofu Silvanus Nyaga wa Baraza la Makanisa nchini alisema watafanya hamasisho kwa wanafunzi kujitunza vyema na kuhifadhi maadili mema.
Vulnerable populations, including women, children, and people with disabilities, PWD, suffer the greatest. In our county, men have also been affected. We understood that the four pillars of the second Kenya National Action Plan, second on the United Nations Security Council Resolution 1323, including participation and promotion of peace and non-violence, prevention from violence, protection from all forms of conflicts and relief and recovery.
Vimal Shadha ambaye ni mwakilishi wa Baraza la Wahindu katika eneo la Mlima Kenya aliiomba serikali kuu na ile ya kaunti ya Embu kuongeza jitihada za kukabiliana na dhuluma za kijinsia kwa kushirikisha washikadau mbalimbali.
To curb this menace, this forum proposes that we, the religious leaders, will be proactive in raising awareness, advocacy and issuing anti-violence messages on this menace in our worship places and in our community, and support initiatives aimed at addressing sexual and gender-based violence, SGBV, teenage pregnancies and FGM. In this regard, we will put in place initiatives to have
Kwa upande wake, afisa wa Baraza Kuu la Waislamu la Kenya kaunti ya Embu, Sheikh Ramadhan Njuguna, alizitaka idara za usalama kuchukua hatua za haraka kushughulikia kesi za dhuluma za kijinsia ili kuhakikisha haki inatendeka kwa waathiriwa, huku akiomba mahakama kuhakikisha hukumu kali zinatolewa kwa wahusika.
The judicial system to ensure severe disciplinary action for perpetrators, family members, local administrator, government official, and any other person convening the perpetrators of GBV to deny, delay or divert justice for survivors.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.